Mwanamke ni kiumbe chenye huruma sana, hapo sikatai, lakini ukikivuruga ni kiumbe hatari, hakina huruma, ni watu hatari. Anavyokusalimia namna hiyo sio heshima, maanake nitakushusha. Lakini hawa waliobuni nyumba hizi zijengwe kwa matofali ndio wanaotuua wanaume. Zingejengwa kwa vioo, waone tunavyokunjwa, waone tunavyokula makofi ya kipima joto, waone tunavyokula mapeps. Hati mbaya, huna kwa kwenda, utaenda polisi kushitaki kwamba jamani, nimekuja kwenye dawati lile, mnasema sijui la nini, mimi nanyanyaswa na nani? Na mke wangu. Polisi hawana mbavu. Sasa unasema mke wangu amefanyaje? Mwezi wa sita nini? Simkumbuki kifo cha Yesu, hakuna meza ya Bwana wala nini. Yaani askari watacheka, hawana mbavu. Yaani kwa sababu wanawake wamepewa heshima kwamba sio wakorofi. Usiwaone wana tusauti twembamba, wana bezi kwenye makoo yao, ni watu hatari. Mwanamke ni kiumbe chenye huruma sana, hapo sikatai, lakini ukikivuruga ni kiumbe hatari, hakina huruma, ni watu hatari. Anavyokusalimia namna hiyo sio heshima, maanake nitakushusha. Lakini hawa waliobuni nyumba hizi zijengwe kwa matofali ndio wanaotuua wanaume. Zingejengwa kwa vioo, waone tunavyokunjwa, waone tunavyokula makofi ya kipima joto, waone tunavyokula mapeps. Hati mbaya, huna kwa kwenda, utaenda polisi kushitaki kwamba jamani, nimekuja kwenye dawati lile, mnasema sijui la nini, mimi nanyanyaswa na nani? Na mke wangu. Polisi hawana mbavu. Sasa unasema mke wangu amefanyaje? Mwezi wa sita nini? Simkumbuki kifo cha Yesu, hakuna meza ya Bwana wala nini. Yaani askari watacheka, hawana mbavu. Yaani kwa sababu wanawake wamepewa heshima kwamba sio wakorofi. Usiwaone wana tusauti twembamba, wana bezi kwenye makoo yao, ni